Tukiwaandaa watu vizuri, tukawafundisha maadili mema, hata serikali itakuwa na watu sahihi. Wakiwekwa kwenye vitengo mbalimbali watasimamia na hofu ya Mungu. Lakini sasa hivi uwizi, nilikuwa nasikiliza taarifa ya CAG inatisha, lakini unakuta wezi hao hao walioiba tunao makanisani, wako misikitini humo, wanaswali sala tano, wako kanisani wanasali ibada siku ngapi kwa wiki, lakini ndio hao CAG kasema wameiba mihela mabilioni ya fedha na nini, eh? Kuna rafiki yangu mmoja yuko Moshi, tulikuwa tunawasiliana asubuhi, anasema mchungaji, uongee jambo kwa sababu sasa nchi hii inaisha hii.
Naam.
Wanamuita sio Olemilia, sio kama sema sijakosea jina lake, lakini akasema mchungaji, angalia mambo haya, nchi inaisha hii. Nchi hii sasa tunakokwenda sio, hebu tunaomba wasaidie watu. Lakini hawa watu ambao wanafanya uhalifu huo wamo kanisani, hawajafundishwa. Kwa hiyo watu wakifundishwa maadili, hata taifa litakuwa na watu sahihi. Wataweka watu kwenye kusimamia mali za umma, wana hofu ya Mungu ndani. Siku hizi watu wanakula bila kunawa, wanakula mali za umma bila kupiga mswaki. Yaani serikali imebakia sasa ni kama secretary fulani hivi, mifupa tu, minofu yote watu wamenyofoa. Na bahati mbaya sasa wanaiba, wengi wao hawaibi kufanya maendeleo hapa. Tungesema sawa, mtu ameiba amejenga hoteli kaajiri watu wana nani, kaiba kajenga kiwanda kaajiri watu wanafanya hapa hapa Tanzania. Wanasema ni uwizi ambao ni uwizi mbaya, lakini angalau analeta kwa wananchi. Mtu anaiba anaenda kufungua akaunti China, ana akaunti Ujerumani, Uingereza, Dubai, sio ana akaunti Marekani, ndio anajenga majengo huko. Kwa hiyo ni kama anatuibia hai chochote. Wako watu wanaiba, ni kweli ni waizi hawafai, lakini wanajenga mahoteli hapa hapa, vijana wetu wanaajiriwa humo, wameweka viwanda, vijana wetu wanaajiriwa mle, wameanzisha kilimo, vijana wetu wako mle wanafanya kazi, yani ni kama hela zinasambaa humu humu Tanzania. Sasa kuna watu wanaiba anapeleka nje, eh? Lakini hao ni Wakristo wetu, ni watu wetu wa dini, wako wanaswali msikitini, wanaswali kanisani, ni watu wa maana, tumewapa na uzee wa kanisa kanisani, ni mashemasi kanisani, lakini wanafanya vitu vya ajabu. Ni kwa sababu hawajafundishwa maadili. Kwa hiyo uchumi, nikirudi kwenye pointi yako, uchumi nao umefanya wakati mwingine wachungaji tunashindwa kukemea, kwa sababu najua huyu mtu akiondoka nitakosa shekeli, maana ananisomeshea mtoto.
Naam.
Ndio maana kama alitaka kukemea ulevi, anagundua mlevi ndio anamsomeshea mtoto. Kwa anasema nawa, kwa nabaki tuwe kama Paulo, watu wa Mungu tuwe kama Paulo, kwa sababu akikemea mlevi ndiye amesomesha mtoto wake.
Naam.
Atasema utakula jeuri yako.
Naam.
Kwa hiyo uchumi nao unachangia, kama ulivyosema, ni kweli unachangia, tunashindwa kuifundisha kweli.
Okay.
Ndio.
Mimi nadhani kwa habari hiyo ya uchumi, labda kuna haja wachungaji wangeweza hata kuwaelimisha waumini sasa, kama ulivyosema kwamba pale awali mtu ambapo anaamua kumkabidhi Yesu maisha yake, kuna misingi ambayo anatakiwa aijengewe. Miongoni mwa misingi sasa ambayo waumini basi wanapaswa wachungaji wawajengee waumini wao ni kuwajenga hata katika swala zima la kiuchumi, ili kusudi wajue namna ya kumtolea Mungu au umuhimu wa kumtolea Mungu.
Ndio. Ndio.
Na mtu hawezi akatoa kama hana, lazima awe nacho.
Ndio, ndio lazima uwe nacho.
Maanake ni vema basi labda pale mwanzoni waweze kujengewa hiyo misingi ya kupata kile cha kuweza kumtolea Mungu labda.
Msingi, ndio. Kwa kweli hilo nalo, na siku hizi hilo nafikiri wachungaji wameanza kujitahidi kufundisha waumini wawe na miradi, wawe na shughuli zao, wafanye kazi. Ndio maana siku moja nilihubiri, watu wengi wengine hawakuelewa, wengine walielewa. Nikasema hata tunapokuombea Mungu akutendee muujiza, hatukuombei kwa maana ya kwamba utapata vitu hivi hivi. Nikasema lazima ufanye kazi, kwa sababu Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu.
Naam. Naam.
Usikae tu humo kwenye mahema, sio kwenye makanisa. Haireceive papa, una receive kitu gani? Ufanye kazi, ureceive baraka za kwenda kufanyia kazi.
Yes.
Fanya biashara, uwe na discipline, lima kwa kilimo cha kisasa, unga mbolea weka vizuri, fuga mifugo ambayo unajua kabisa utaimudu, itakuwa na afya. Fanya kila kitu kwa uzuri. Kama unafanya kazi ofisini, uwe mwaminifu mpaka upewe tuzo ya fanya kazi bora, ili hata unapolipwa mshahara wako usiwe mshahara wa kama unaiba tu. Maana watu wengine Tanzania ni wezi tu, sio wafanya kazi. Wiki zima mtu hata haendi kazini, lakini analipwa mwisho wa mwezi. Haendi wapi, analipwa mwisho wa mwezi. Wakati mwingine unapolipwa mshahara ujiulize, nimeufanyia kazi au naibia tu serikali?
Naam.
Kwa hiyo tuwahimize watu wafanye kazi, wafanye biashara, kwa sababu biashara ni kuhamisha mali. Unachukua ndizi pale unapeleka hapa zinapanda bei. Unachukua parachichi sokoni unaleta hapa zinapanda bei. Kwa hiyo biashara ni kuhamisha mali kutoka hapa kwenda pale, unapata chochote kitu. Kwa hiyo hilo nafikiri wachungaji wengi wameanza sasa hivi wanawaalika hata wataalamu wa uchumi, wanakuja makanisani wanafundisha mambo hayo. Tunapaswa pia kualika na mahakimu wafundishe watu wajue sheria, jinsi ya kuandika mikataba, jinsi ya nini. Vitu vingi tunapaswa kuwafundisha waumini ili uchumi ukikaa vizuri, kanisa zima likawa na watu ambao wanajimudu, wanatoa sadaka kwa nguvu, inampa nguvu mchungaji kukemea dhambi, kuonya watu na kunani, kwa sababu watu wana vitu vya kufanya. Amen.